Bwana Yesu asifiwe. Na usalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa siku ya leo. Napenda niende nikazungumze ujumbe huu siku ya leo kuhusu huyu mwimbaji. Nimekuwa nikipewa ujumbe huu mara nyingi kuhusu huyu mwimbaji Paulo Siria. Nakumbuka mwezi wa tatu nikiwa Lemkuna kwa nimekutana naye. Kuna mambo ambayo amefanya ambayo si mazuri ya kupotosha watu kwa ajili ya mambo ya Mungu. Na nimekuwa nikitoa ujumbe huu kuhusu onyo. Sikuweza kukutana naye pale, maana na mimi nilikuwa kihuduma. Amekusanya viongozi wa mila, anawapotosha watu wasiweze kumfuata Mungu. Anaambia watu mnaweza kuabudu ukaendelea na mambo yako ya kiganga, kama wewe ni mganga, kama unafanya mambo yako ya kishirikina, mambo yoyote ambayo unafanya unaweza ukaendelea na dini yako. Akaambia hiyo si wokovu. Akaambia mimi naendelea na mambo yangu. Kwa hiyo anawapotosha watu jamii, anawapotosha watu wasijue kweli. Kwa hiyo siku ya leo nimesema nisungumze ujumbe huu kuhusu onyo kwa huyu mwimbaji Paulo Siria. Acha kupotosha jamii. Kama umepotosha jamii kubwa sana, ni jamii ya Kimasai. Umepotosha sana. Hata mwiyo mwaka jana, sijui ni mwaka jana ujuzi, umeenda Kenya. Nimeona nimekuwa nikifuatilia hata Sangida TV wamekuwa wakikuhoji kwamba je, wewe unasifu ulishamwimbia mwanadamu mtu yeyote, ukamwambia ndio lakini sirudii. Lakini ulipokuja tu ukamwimbia ukarudia kile ile tabia. Kwa sababu inaonyesha haupo kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumtumikia Mungu. Upo kwa ajili ya masilahi. Kwa hiyo nataka nikuonye leo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu ile cha Yohana sura 4 mstari wa 24. Anasema Mungu ni roho, nao mwabuduo imewapasa kuabudu katika roho na kweli. Wewe uabudu katika roho na kweli. Umekuwa ukichanganya watu. Umekuwa ukipotosha watu, jamii kama wa Kimasai. Nimeona siku hiyo pale Lemkuna, umekuja pale uko na viongozi wa mila hapo. Nilikuwa hapo kwenye shule ya Lemkuna pale, ukizungumza kupotosha jamii. Unapotosha watu kuhusu ufalme wa Mungu. Kama una masilahi yako, fuata, tafuta, lakini usitumie jina la Mungu vibaya ili kuwapotosha watu. Kwa hiyo siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 12 nimepewa ujumbe huu ni uweze kukuonya Paulo Siria. Na nilisha kuonya ukifuatilia kwenye mtandao, lakini ile ilikuwa nimetoa kwa lugha ya Kimasai. Lakini siku ya leo nimesema nisungumze na hii lugha usikie, uache kupotosha watu. Biblia inasema katika Warumi 12 anasema, ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu ihesabiwe iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Acha kupotosha watu. Acha kupotosha watu. Ninakuonya leo tena, nakuonya tena leo. Mambo ambayo umefanya pale Lemkuna sio mazuri. Umepotosha jamii. Hata huyo mwimbaji wa Kenya Timos ambaye ulikuwa naye pale, mpaka hata yenyewe hapa amekugeuka. Nimekuambia mimi sijaja kutafuta fedha, lakini wewe ndio unatafuta fedha ili wapotoshe watu wasimjue Mungu. Kwa hiyo leo hii usiseme wewe ni mtumishi wa Mungu, sema wewe ni msanii ambao unatafuta masilahi yako. Kwa hiyo sikia siku ya leo ninakuonya. Ninakuonya leo usikie ujumbe huu, acha kupotosha watu katika jina la Yesu Kristo. Nakuonya leo Paulo Siria, nakuonya leo usikie ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Mwenye sikio na asikie katika jina la Yesu Kristo. Amen.